Mwite Mkenya Mchizi, jina la kiusanii, lakini alizaliwa kama Josephat Munyao katika kijiji cha Kisooni, kilomita chache tu kutoka mjini Machakos. Anajitayarisha kuanza siku yake kama kawaida, japo huku si kwake nyumbani, ila ni mahala pake pa kazi. Anapaita Kisooni Cultural Center. Kijana huyu baada ya kujaribu kuwa mwanamuziki, pia kuwa mwanafilamu kama gavana wake Alfred Mutua, aligonga mwamba kwa kukosa mapeni. Lakini baada ya kufikiria maisha yake ya baadaye, akafungua kituo cha utamaduni wa jamii ya Kamba kwenye shamba lao anakotoka.
I wanted to do a film and I wanted to show that setup, that traditional setup. So I went to Bomas of Kenya. So I was told I will have to part with over 100K. And my film had no sponsors actually. So I decided, why can't I create my own set?
Basi akajenga makao haya. Huku kuna aina mbalimbali ya bidhaa za kitamaduni ambazo zilisifika enzi za babu zake. Bidhaa hizi anazitumia kuunda filamu, nyimbo na pia kama makavazi.
Interest was to shoot that one film, but more ideas came. Other people started developing interest, wanted to shoot their films here, their music, and who am I to deny them? And it also became a source of revenue.
What's up, babe? Ametayarishia filamu kadha kwenye kituo hiki. Hapo ndipo kituo chake cha utamaduni kilipata umaarufu na kuwavutia wanamuziki kutoka Ukambani ambao walitaka maeneo yake kurekodi video.
Several musics have been able to be shot from here, and it's not for free. People come and pay.
Lakini Mchizi hangeweza kufanya hili bila msukumo wa serikali ya kaunti ya Machakos pale ilipoanzisha kituo cha mafunzo ya filamu almaarufu Machahood.
Through the connection from Machahood, I've been trained as a film producer. I've been trained as a film director.
Ukumbi huu wa nje uliojengwa ndani ya bustani ya umma Machakos ndio unatumiwa na kina Mchizi na wenzake kufanya mazoezi na pia kutumika kutoa mafunzo mbalimbali ya sanaa.
Towards the talent promotion, which is the main program of Machahood, we went out and created programs that are meant to nurture talent. Even if we are having the programs, they people call from different parts, different counties, because we are the only county, Machakos, that has got a body specifically set up to promote the arts.
When Machahood came on board, I started as a dancer, I grew up to a choreographer. Right now I'm a creative director. I've started my own company through the support of the county government.
Kwake Mkenya Mchizi, kituo chake sasa kimekuwa kitega uchumi.
So I believe that as an artist, I've been developed more. Because I think if I were alone, maybe I would still be struggling.
Kando na utamaduni na filamu za Machahood, ni vituo vya kiufundi kila kona ya kaunti ya Machakos. Vyuo hivi vinawapa afueni wanafunzi ambao huenda hawakufaulu kuingia vyuo vikuu.
Few years ago, I wanted to be a designer. This is my second year. I'm able to come up with different fashions and I'm able to sketch different designs.
Wanafunzi hawa wanakiri kwamba vyuo hivi ambavyo baadhi yavyo vilianzishwa na vinaendeshwa na serikali ya Machakos vimeondolea haya ya kutoendelea na masomo.
We are already trained and we are ready to face the market because we are exposed.
Wasimamizi wa elimu kwenye kaunti hii wakisisitiza kwamba maendeleo chapchap si tu kwa ujenzi wa barabara bali pia kuwajali vijana na vyuo vya kiufundi.
We have been directed to move the speed as per Maendeleo Chap Chap philosophy to ensure that we create opportunities for young people.
Mwezi uliopita gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua aliongoza hafla ya vijana kwenye bustani ya Machakos, lengo lake likiwa ni kuwaunganisha vijana waliohitimu na kampuni mbalimbali humu nchini kama njia ya kuwasaidia kusaka riziki.
Yeah, I'm back. I'm back in full
From where, USA or where?
Kama Mkenya Mchizi, nyota ya vijana wengi Machakos inang'aa. Dennis Matara, K24, saa 1.